Naam, lile ambalo tulikuwa tumelizungumzia mapema la kutunuku zawadi kwa maofisa wanafunzi ambao walifanya vema zaidi wakati wa mafunzo katika maeneo tofauti tofauti, basi ndio wanakwenda kutunukiwa hizo zawadi, na utasikia hivi punde tu watakuwa wakitaja mmoja baada ya mwingine, na wale ambao manake wamejipambanua na kuwa bora katika hayo maeneo tofauti tofauti.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, now the President and Commander-in-Chief is heading to the saluting dais to grant commission and reward the best trainees.
Zawadi zenyewe unaziona kwamba zimefungwa moja moja pale kwenye meza zilizoko mbele.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa wanafunzi walioko mbele yako wote wamefaulu kwa viwango vinavyokubalika. Miongoni mwao wapo waliofanya vizuri zaidi kuliko wenzao. Tunaomba wape zawadi kama ifuatavyo. Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Michael Jimmy Igoti.
The overall best trainee, Officer Cadet Michael Jimmy Igoti, is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Nsangarufu Obadia Mwamondo.
Obadia Mwamondo yeye kafanya vizuri zaidi darasani, na kwa hiyo ametambuliwa kwa namna hiyo, na mwenyewe anakuja kupokea zawadi yake.
The best trainee in academic performance, Officer Cadet Nsangarufu Obadia Mwamondo, is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Benson Godfrey Kwembe.
The best trainee in the field, Officer Cadet Benson Godfrey Kwembe, is marching to the dais.
Afisa mwanafunzi kutoka nchi rafiki aliyefanya vizuri zaidi ni Mukundane Beka kutoka Uganda.
Mkunda Rebeka kutoka Uganda amefanya vema zaidi kwa wanafunzi wanaotoka nchi rafiki.
The best trainee from friendly countries, Officer Cadet Mukundane Beka from Uganda, is marching to the dais.
Mkundane Beka.
Kamisheni au kutunuku kamisheni kwa maofisa wanafunzi, na nikujulishe kwamba wakiwa ni maofisa wanafunzi, hicho ni cheo pia. Kwa hicho cheo kitabadilishwa au kitabadilika na kupewa cheo cha uofisa, maana hicho ofisa wanafunzi nacho ni cheo.
Ni sahihi kabisa mtazamaji wa Azam TV, ni kwamba katika mfululizo wa vyeo katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hicho kipo kwenye orodha, lakini mara baada ya tukio ambalo tunategemea kufanyika hivi punde, Mheshimiwa Rais akishatunuku kamisheni tu ni kwamba afisa mwanafunzi huyu anabadilika sasa, anakuwa na cheo cha luteni usu. Kwa hiyo utashuhudia jinsi Mheshimiwa Rais atakavyotunuku kamisheni. Mara baada ya hapo sasa huyu tena sio afisa mwanafunzi bali atakuwa ni afisa kamili wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa sababu afisa mwanafunzi ni yule mtu ambaye anaendelea na mafunzo mpaka tukio la leo kama la leo ambalo linakamilika. Basi baada ya hapo ataitwa ni afisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Luteni usu kwa wale wanaopenda kimombo ni second lieutenant.
Sahihi kabisa.
Naam, na hapo ndo vyeo vya maafisa vinapoanzia. Luteni usu, baadaye luteni na vingine vinapanda vinapanda mpaka walioko maofisini jenerali ndo anakuwa wa juu kabisa, na anayefuatia wa pili yake anakuwa ni luteni jenerali. Huo ndio utaratibu wa jeshi la Tanzania. Sasa hapo katikati kuna vyeo mbali mbali, na wengine wanaovijua vizuri wanawatambua kwa mavazi na yale yaliyoko kwenye mavazi kama ni nyota na kadhalika.
Mtazamaji, tuendelee kushuhudia tukio hili la kutunukiwa kamisheni kwa maafisa hawa wanafunzi.
Kila kitu kimeshawekwa tayari na kwa mujibu wa ratiba hicho ndicho kinafuata cha kutunuku kamisheni baada ya wale waliofanya vizuri katika maeneo tofauti kuwa wamepewa zawadi zao na wakionyesha ukakamavu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, sasa unaomba utunuku kamisheni.
Commission kwa maofisa wanafunzi kundi la 62 mwaka 2017-18. Mimi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 mabano 2 mabano A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa commission kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu kuanzia leo tarehe 3 Februari 2018. Mungu awasaidie.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanavaa vyeo vipya baada ya kutunukiwa kamisheni.
Your Excellency the President and Commander-in-Chief, invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are now entitling their new ranks.
Mtazamaji wa Azam TV, ni kwamba sasa maafisa hawa wapya wanabadilishana, wanavua zile tepe ambazo zilikuwa za ofisa mwanafunzi na kuacha zile nyota halisia. Sasa ni maafisa kamili wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mara baada ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuweza kutunuku kamisheni kwa maafisa hawa, na unavyoona sasa wamebakia na ile nyota halisia, cheo cha luteni usu, nyota inaonekana pale begani kama unavyoona. Sasa ni maafisa kamili wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Kiapo! Mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na hapa kwa dhati kwamba nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote. Nitatii sheria, kanuni na amri zote zilizokwisha tolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na wakuu wangu. Kwa mujibu wa sheria, nitawafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu. Maafisa na askari watakaowekwa chini ya uongozi wangu, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu saidie.
Mtazamaji, kama ulivyokwisha kuona hapo ni kwamba mara baada ya kuwa maafisa kamili wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, sasa maafisa hao wamekwisha kula kiapo kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kama unavyoona Bwana Kaijage, ni kwamba tayari sasa wamekwisha kula kiapo kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumtii Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Msikilize.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru kwa kutunuku kamisheni. Sasa tunaomba urudi katika hema kuu.
Naam, Rais anarejea katika kiti chake baada ya kumaliza shughuli ya kutunuku kamisheni kwa waliokuwa maofisa wanafunzi na sasa ni maofisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu. Na umesikia vile vile wakila na kiapo. Kiapo chenye msisitizo kwa sauti ya juu, wakipaza sauti. Kiapo cha utii, kuitumikia nchi, kutii katiba, kumtii amiri jeshi mkuu na kumlinda. Kuna ungekuwa ukiwa unaandika zile dondoo za hicho kiapo, dondoo ziko nyingi sana na kila dondoo ina maana yake iliyokusudiwa.